بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa munasaba wa kudarasishana kitabu chake kitukufu ndani ya mwezi mtukufu iliyoteremka Qur'ani yake, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Ni neema kubwa kwetu kukusanyika mahala kama hapa kwa madhumuni matukufu kama hayo. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala aliyetujumuisha hapa kwa fadhila zake, akatujumuishe katika pepo zake pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, darsa letu bado linaendelea katika Suratul Kahfi, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 82, na kwa maana hiyo leo insha Allah tutaendelea katika aya ya 83. Kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wayasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Maneno haya matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukielezea kisa cha mja miongoni mwa waja wake wema ambao aliwapa nafasi ya kuwa viongozi katika dunia, Lakini nafasi hiyo haikuwatoa katika imani yao, bali walizidi kuitumikia imani yao wakiwa katika nafasi hiyo adhimu na tukufu aliyowapa Mola wao. Na kwamba anataka kufahamisha kumbe mtu anaweza akawa mtawala katika dunia, akawa kiongozi katika dunia, bado akasimama na maelekezo na maagizo ya Allah tabaraka wa taala katika huo uongozi ambao anauongoza. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema almunasabatu, mafungamano ya darsa lililotangulia na darsa ambalo leo tutaendelea nalo. Anasema lamma dhakara taala qissata al-Khidri, alipotaja mtukufu subhana katika darsa lililotangulia kisa cha Khidri na Musa alayhi massalatu wassalam, aaqabaha biqissati Dhil Qarnaini, akafuatisha kisa hicho kwa kukitaja kisa cha Dhulqarnaini. Dhulqarnaini, alafu akakitaja kisa cha Dhulqarnaini wa rihilatihi, na safari zake thalathi ambazo ni tatu. Safari ya kwanza ila al-magharibi, safari ya pili ila shirqi, na safari ya tatu ila saddaini. Hizi ni safari ambazo subhanahu wa ta'ala ambazo amezifanya mja wake aliyoitwa Dhulqarnaini. Na visa vyote hivi mnasaba wake mkubwa kuwataka watu kuwa na itikadi na kuwa na msimamo ulio sahihi kwa Allah tabaraka wa taala. Suala hili analosema Allah, wayasalunaka an dhil qarnaini, wanaouliza hapa ni Makuraishi, lakini Makuraishi hawa wanauliza wakiwa suala hilo wamepewa na Mayahudi. Mwanawazuoni katika wafasiri wa Qur'ani Al-Imamu Qatada anasema innal yahuda, hakika ya Mayahudi, saalu nabia, walimuuliza Bwana Mtume, lakini kupitia Makuraishi, an dhil qarnaini, kuhusiana na huyu mtawala aliyoitwa Dhulqarnaini. Anasema Allah mtukufu, wayasalunaka an dhil qarnaini. Na bwana mkubwa huyu wanasema wanawazuoni, sababu ya kuitwa Dhulqarnaini kama kwamba ni mtu mwenye pembe mbili, bali maana yake iliyokusudiwa ni mtu aliyotawala mashariki na magharibi, ndiyo sababu ya kuitwa Dhulqarnaini. Na inasemekana mtawala huyu alikuwa katika zama kabla ya kuzaliwa Nabii Allahi Isa kwa miaka 330 nyuma, inasemekana hivyo. Lakini iko kauli nyingine inasema Dhulqarnaini ni mtawala aliyokuja kuwapo baina ya kuondoka kwa Nabii Allahi Isa na kabla ya ujio wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka, Muhammad, wanakuuliza an dhil qarnaini, kuhusiana Dhulqarnaini ni nani, alikuwa katika zama gani, alifanya mambo gani katika dunia. Masuala haya wanauliza kwa lengo la kumpima Nabii Muhammad, Ni mtume wa kweli? Kama ni mtume wa kweli, lazima haya ayafahamu, kwa sababu hawezi kuyafahamu mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa wahai. Na kwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kabla ya kuteremshiwa kwa Qur'ani, bado alikuwa katika jamii inayoitwa ya maummiyina, na Allah analithibitisha hilo, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndiyo Allah ambaye amempeleka kwa watu wasiojua kusoma na kuandika, ambayo kwa wakati huo ilikuwa jamii ya Waarabu, amewapelekea Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo alikuwa anaulizwa masuala haya magumu kwa lengo la kumfanya ashindwe. Atakaposhindwa kutoa jawabu, maana yake watakuwa wamefahamu Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah anasimulia, wayasalunaka, wanakuuliza Muhammad jamaa zako, wanakuuliza Muhammad Mayahudi, an Dhil Qarnaini, kuhusiana na mtu anayeitwa Dhulqarnaini. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema uwajibu jamaa zako, sema uwajibu Mayahudi, saatlu alaikum minhu dhikra, nitakusomeeni juu lenu Qur'ani itakayomueleza vizuri Dhulqarnaini ni nani, alikuwa katika zama gani na alifanya nini. Saatlu alaikum minhu dhikra, nitawasomea juu lenu kuhusu habari za Dhulqarnaini, nitawasomea Qur'ani. Allah tabaraka wa taala akimueleza Dhulqarnaini anasema, inna makanna lahu fil ardi, huyu Dhulqarnaini tulimuwezesha katika kila nyenzo za kuweza kutawala na kuishi katika ulimwengu kwa kuuendesha kwa namna mbalimbali za uwezesho. Inna makanna lahu fil ardi, sisi tulimmakinisha Dhulqarnaini kwa kumpa nyenzo za kuweza kutawala na kuongoza. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tulimpa Dhulqarnaini katika kila anachokihitajia katika uongozi wake, tulimpa sababu na njia ya kukifikia kitu hicho. Huyo ndiyo Dhulqarnaini. Katika tafsiri anatuambia, yasaluka alyahudu ya Muhammad, wanakuuliza Mayahudi Muhammad, an Dhilqarnaini, kuhusu Dhulqarnaini, ma sha'anuhu wama qissatuhu, jambo lake, kisa chake, habari zake. Qul, sema Muhammadi kulijibu hilo, saatlu alaikum, nitawasomea juu lenu, minhu, habari zinazomuhusu Dhulqarnaini, ni nani, alikuwa zama gani, alifanya kazi gani. Dhikra, ntawasomea Qur'ani, habari zake zote mtazipata kutoka humo. Ay qul lahum saaqusu alaikum, nitawasimulia juu lenu, min nabaihi wa khabarihi qur'anan wa wahya, kwa kupitia kuisoma Qur'ani na wahai wa Mwenyezi Mungu. Inna makanna lahu fil ardi, hakika yetu sisi tulimmakinisha Dhulqarnaini katika ardhi. Wa atainahu, tukampa Dhulqarnaini, min kulli shay'in, Katika kila kitu ambacho alikuwa anakihitajia katika uongozi wake, tulimpa sababu ya kukifikia na kukipata kitu hicho. Haya ni maelezo anayasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuelekeza mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam awafahamishe huyu mtu anayeitwa Dhulqarnaini. Kwa maana mfasiri anasema yassarna lahu, tulimuwepesishia Dhulqarnaini asbabal mulki wassultani, sababu za ufalme, sababu za utawala, sababu za uongozi, walfathi walumrani, na sababu za kuweza kuteka miji mbalimbali ya maadui zake, lakini walimran, na sababu za majengo tulimuwezesha. Wa a'tainahu kulla ma yahtaju ilaihi, tulimpa Dhulqarnaini kila anachokihitajia, lilwusuli ila gharadhihi, ili kufika kutimiza malengo yake, min asbabil ilmi, kama vile tulimpa ilmu, walqudrati, tulimpa uwezo, watasarrufi, tulimpa na maendesho, uwezo wa kuendesha. Kwa nini haya yote alipewa Dhulqarnaini? Kwa sababu utawala na uongozi wake Dhulqarnaini haukutokana na mabavu na kubenwa mtu yoyote na kunyang'anywa mtu yoyote na kuteswa mtu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliridhika na uongozi wa Dhulqarnaini, ndiyo Allah Tabaraka wa Taala akampa njia ya kufikia kile ambalo amekuwa na malengo ya kulifikia jambo hilo. Na haya wanapewa tu wale watu ambao katika kuingia kwao katika nafasi ni kwamba Allah Tabaraka wa Taala aliwasahilishia na kuingia katika nafasi hizo kwa uadilifu. Lakini ikiwa mtu kaingia katika nafasi kwa kumbena mtu, kwa kumponda ponda mtu, kwa kumvurugia mtu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawezi kusimama naye, kwa sababu huo uongozi alionao ni uongozi aliyosukumiwa na Allah, na kwa maana hiyo Allah Tabaraka wa Taala hawezi kumsapoti katika nafasi yake. Tunakwenda pamoja. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wamesema, Dhulqarnaini, huyu Dhulqarnaini huwa al-Iskandari al-Yunani, huyu jina lake ni Askandaria, ambaye asili yake ni Mgiriki. Huyu Malika al-Mashariqa wal-Maghariba, huyu au malaka al-Mashriqa wal-Maghariba, alimiliki mashariki na magharibi. Fasumia, kwa sababu ya kuitawala dunia yote, ndiyo akaitwa Dhulqarnaini, akaitwa kama mtu mwenye pembe mbili. Hiyo ndiyo sababu ya kuitwa hivyo, lakini jina lake Al-Askandar. Wakana malika muumina, alikuwa kiongozi huyu ni mfalme mtawala aliye na sifa ya imani, sio imani ya magambo. Alikuwa muumini anayemtambua Allah kwamba huyu ni muumini wangu, na huyu Dhulqarnaini alikuwa muumini anayemtambua Allah kwamba huyu ndiyo bwana wangu, siwezi kufanya lolote bila ya kupata muongozo kutoka kwa bwana wangu. Kwa hivyo Allah alimtambua Dhulqarnaini kuwa ni muumini, na muumini alimtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mambo yake yote hayawezi kwenda kama hakupata taufiki ya Mola wake. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamina. Wale wapenzi wa Allah wanajua kwamba hawawezi kufanikisha jambo lolote isipokuwa mpaka Allah tabaraka wa taala hatake kulifanikisha jambo hilo. Tayib, kwa hivyo alikuwa malikan mu'minan makkana Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamwezesha Dhulqarnaini na kummakinisha Dhulqarnaini fil ardhi, katika dunia. Faadala fi hukumihi, akawa muadilifu katika uongozi wake. Hili ni tatizo gumu sana kumpata kiongozi katika dunia alafu akawa na sifa ya uadilifu. Hilo ni suala nadra na muhali mno, lakini Dhulqarnaini alikuwa mu'min na Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba alikuwa muadilifu. Uadilifu katika uongozi ni jambo lililowajibishwa kwa kila aliye kiongozi. Hata baba ndani ya watoto wake anatakiwa kuwa muadilifu. Isiwe mmoja anamsomesha katika skuli, darasa moja kuna watoto 20 na kila mtoto ana kompyuta, lakini mwingine anamsomesha katika skuli darasa moja lina watoto 200 alafu walimu wawili. Isije ikawa hivyo, baba atakuwa hana uadilifu. Kadhalika uadilifu unatakiwa kwa kiongozi ambaye ni mume, ima ana wake wawili au watatu, wake hawa wote wapate zamu zao, wake hawa wote wapate maneno mazuri. Kadhalika isitokee kwa baba au mume kumjengea mkewe mmoja akamkabidhi nyumba, mkewe mmoja yeye ikawa hajamjengea nyumba. Hilo hakulitaka Allah. Anamwambia Daud alayhi salam, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, sisi tumekufanya wewe kuwa kiongozi katika dunia. Fahkum baina nnasi, unapowaongoza watu usiwabague watu wamezaliwa wapi, usiwabague watu wametokea upande gani, usiwabague watu kwa sababu wana chama gani. Daudi anaelekezwa na Allah tabaraka wa taala, maadamu yeye kashapewa uongozi, asiangalie nani alinichagua au nani hakunichagua. Fahkum baina nnasi biladili, hawa unaowaongoza, kama kuna mpango wa kupata kilo ya sukari, kila mmoja apate kilo ya sukari. Kama kuna mpango wa kila mmoja afike form 4, basi kila mmoja afike form 4. Kama kuna mpango kila aliyemaliza form 4 apate cheti, basi kila mmoja apate cheti, hata kama huyo mtu ametoka katika sehemu yawezekana wewe hujaifurahia. Fahkum baina nnasi biladili, waongoze unaowaongoza kwa uadilifu. Haya maelezo anaelekezwa Nabii Allahi Daud. Kupitia Nabii Allahi Daud tunajifunza ummati Muhammad wajibu wa kuwa waadilifu, na zimekuja hadithi mbalimbali na aya mbalimbali zinazotuelekeza kupambika kiongozi au baba au mume katika hiyo sifa. Kwa hivyo bwana mkubwa huyu, mtawala huyu, aliongoza mashariki na magharibi. Faadala fi hukumihi, akawa muadilifu katika uongozi wake. Wa aslaha, na akafanya mambo kwa islahi. Islahi yani ni kuwatakia mazuri wale unaowaongoza. Isiwe wewe unakula mapema, wale wanaoongozwa hawajui sisi tutakula saa ngapi.
Uongozi bora kabisa wa mtawala huyu ulikuja kuonyeshwa na Khalifa Sayyidina Umar baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar hakuwa anatoa nafasi nyumbani mwake mupikwe watoto wake wale kabla hajapata uhakika katika ardhi ya Madina kwamba watu wote wamepata kula. Tofauti na dunia ya sasa, wale waliokuwa katika neema wanazidi kujichimbia katika neema, na wale waliokuwa huko daraja la tatu wanaporomoka kwenda daraja la nne. Tunakwenda pamoja. Wakana kiongozi huyu alikuwa fil fitrati baina Isa wa Muhammad. Hii ni kauli moja. Alikuja katika zama baada ya kuondoka Mtume Isa na kabla hajaja Mtume Muhammad salawatullahi alayhima, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe kwa manabii wawili hao. Na kauli nyingine ndiyo inasema huyu bwana alikuja katika zama miaka 330 kabla ya kuzaliwa kwa Isa bin Maryam. Haya unaweza ukayakuta katika Tafsirul Maraghi na tafsiri nyingine kubwa kubwa. Tayib, ruya, pamepokelewa riwaya anna alladhina malakul ardha, kwamba watu walioitawala dunia nzima arbaatun, ni watu wanne tu. Mu'minani, waumini wawili ndio walitawala dunia nzima, wakafirani, na makafiri wawili ndio walipata kutawala dunia nzima. Amma almu'minani, ama waumini wawili waliotawala dunia nzima, Fasulaimanu bin Daud wa Dhulqarnaini. Suleiman alikuwa nabii na wakati huo huo akawa mfalme. Na huyu Suleiman alipokuwa mfalme na alipokuwa na unabii, ufalme wake haukumjenga kibri, bali zile neema alizokuwa anazipata na kuzishuhudia, alimuomba Mola wake akasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Huyu ni Daudi Suleimani, maneno yake anayarikodi Allah kwa sababu ameridhika nayo, kwa sababu ni maneno nadra kutoka kwa watu wanaokula mchuzi mwekundu. Alafu akasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, alafu niwezeshe nifanye matendo mema ambayo wewe Allah unayaridhia. Sio watu wengi wa dunia wanayoyafikiria maneno kama haya wakati wamekaa katika kiti cha kuzunguka. Tunakwenda pamoja, eh? Wa Dhulqarnaini wa amma alkafirani, ama makafiri wawili walioitawala dunia yote, Fanamrud, mmoja ni Namrud, lakini wa pili anaitwa Bukhtanasar. Hawa ndio walioimiliki dunia nzima. Firauni na ukorofi wake, lakini aliitawala Misri peke yake, lakini hawa walitawala dunia nzima. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anampa habari mtume wake kuhusu huyu mtawala mwema, mtawala mwadilifu, aliongoza kwa misingi ya haki, aliyosimama kumpatia kila anayestahiki kupata haki yake apate. Ndiyo anasema wayasalunaka, wanakuuliza Muhammad, an dhil qarnaini, kuhusu Dhulqarnaini ni nani, amefanya nini, aliishi katika zama gani? Qul, sema Muhammadi, uambie, Saatlu alaikum minhu dhikra, ntakusomeeni Qur'ani kuhusiana na Dhulqarnaini. Qur'ani itawafahamisha Dhulqarnaini ni nani, Dhulqarnaini alikuwa katika zama gani, Dhulqarnaini alifanya nini katika dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea kusema inna makanna lahu, sisi tulimuwezesha Dhulqarnaini fil ardhi, katika ulimwengu, wa atainahu, tukampa sisi, maana Allah anathibitisha ameridhika naye, akampa Dhulqarnaini min kulli shay'in, akampa kila kitu anachokihitajia. Sababa, kwa maana wa atainahu sababa min kulli shay'in, tukampa sababu ya kufikia kila anachokitaka. Akitaka ujenzi amepewa ilmu yake, akitaka kusafiri amepewa ilmu yake, kila jambo alilokuwa analihitaji Dhulqarnaini katika miaka hiyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala bado alimuwezesha kuweza kufikia hilo lengo analolikusudia. Na kwa maana hiyo, kama wanavyosema leo duniani, akatumia fursa alizozipata. Faatbaa sababa, faatbaa sababa, anasema subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tulimuwezesha akafuata njia. Aisalaka tariqahu alladhi yassarahu Allahu lahu, alifuata njia yake ambayo Allah alimuwepesishia. Wasara jihata almagharibi, akatembea kuelekea huko kunakozama jua upande wa magharibi. Alitembea kwa utembeaji aliyoepesishiwa na Mola wake. Hata idha balagha maghariba shamsi, mpaka akafikia mahala wasala almaghariba, kwa ufupi akafika huko magharibi ya dunia, sehemu ambayo kwa yeye aliona kama kwamba ndiyo ameshafika mwisho wa dunia. Na kwa wakati huo dunia yenyewe haikuwa kubwa kwa kiasi hicho, na ndiyo maana ikasema hata idha wasala maghariba shamsi, mpaka, yani hii hata ina maana ya ila, na ila hapa ina maana ya ghaya. Alitembea huyu bwana mpaka akafikilia sehemu ambako jua linazama. Hatta idha balagha maghariba shamsi, ay wasala almaghariba, wajadaha, akalikuta jua, fi ain, wajadaha tagharub fi ainin hamia, akalikuta jua linazama katika mto ambao mto uliochanganyika na dongo, yani kama ni mto wa matope. Na hili sio uhalisia na uhakika wake, lakini vile alivyoona Dhulqarnaini aliliona jua kama linazama katika ainun hamia. Tunafahamiana? Sio ndio uhalisia kwamba jua linazama katika huo mto ulio kama na matope na madongo. Yeye alivyoona ndivyo Qur'ani inavyosimulia. Sijui tunafahamiana. Aiwajada shamsa, alilikuta jua, taghrubu fi ma'in wa tinin, linazama katika maji na dongo. Hasba ma shahada, kwa mnasaba wa vile alivyoona yeye. La hasba alhaqiqati, sio katika uhakika na uhalisia. Fa inna shamsa, kwa sababu jua, a'dhamu, ni kubwa sana, min an tadkhula fi ainin min uyuni al-ardi, jua ni kubwa kiasi ambacho haliwezi kuingia katika mto wowote katika mito ya ardhini. Kwa maana hiyo Qur'ani inasimulia muono wake Dhulqarnaini, aliliona jua kama linaingia katika mto wa maji na tope, lakini sio uhalisia kwamba jua linapopotea likazama limekwenda kuingia katika mto wa maji na tope, kwa sababu huu mto wa maji uko ardhini. Na anatuambia shekhe hapa, ukubwa wa jua, hakuna mto wowote duniani linaweza likaingia jua katika mto huo. Tumefahamiana? Tayib. Qala al-Fakhru Razi, Fakhru Razi anasema inna Dhulqarnaini, hakika Dhulqarnaini lamma balagha aqsa al-magharibi, zama alipofika huko mwisho wa magharibi huko, walam yabqa ba'dahu shay'un min al-imarati, na ikawa hakukubakia chochote katika alama zinazoonesha kwamba sehemu hizo zimejengwa na kwamba wanaishi watu. Hiyo ndiyo maana alikwenda mpaka mwisho wa dunia, Kwa maana alikwenda mpaka akafika mahala hakuona tena ishara nyuma ya hapo kuna majengo na kwamba watu wanaishi. Fakhru Razi anatusomesha hivyo. Tayib, wajada shamsa, akalikuta jua, kaannaha, kama kwamba tagharubu fi ainin, linazama katika chemchem, wahadatin na adhimatin, yani katika chemchemu iliyokubwa. Wa illam takun kadhalika fil haqiqa, hata kama uhalisia hakukuwa na hivyo. Kama anna rakiba albahari, mfano wake ni sawasawa na msafiri baharini, yara shamsa, huwa analiona jua, kaannaha taghibu fil bahari, kama kwamba linazama katika bahari. Idha lam yara shatta wa hiya fil haqiqa, itakapokuwa hakuona ufukwe lakini haliko katika uhakika huo. Tayib, wa hiya fil haqiqati taghibu waraa albahari, najua kiuhakika huwa linazama nyuma ya bahari. Ndiyo anasema wajada indaha qauma, alipofika huko ambako amelifika jua linazama kwa muonekano wake yeye, mahala hapo alikwenda akawakuta watu. Wajada indaha, aliwaona mahala hapo, qauman, aliwaona watu. Ay wajada inda tilka alaini alhara, aliwaona mbele ya mto huo wa moto sana. Aliwaona akina nani? Qauman minal aqwami, aliwaona watu katika jamii ya watu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kulna, tukasema, ya Dhulqarnaini, ewe Dhulqarnaini, imma an tuadhiba, khiari unapewa na Mola wako, unaweza ukawaua watu hao, wa imma an tattakhidha fihim husna, au unaweza ukawafanyia ihsani. Chaguo ni lako kwa watu hao. Mamlaka haya anapewa Dhulqarnaini. Kwanza Dhulqarnaini ni muadilifu, pamoja na kwamba anapewa mamlaka haya, lakini yeye Dhulqarnaini hatokwenda hivyo ambavyo alivyopewa hiyo ruhusa. Wakati mwingine unawezeshwa katika ofisi fulani, ukaambiwa fanya moja mbili tatu, sio maana yake unatakiwa ufanye yale, bali ufanye lile lililo na maslahi. Dhulqarnaini anaambiwa na Allah, ya Dhulqarnaini imma an tuadhiba, unayo haki ya kuwaadhibu na kuwaua watu hao, wa imma an tattakhidha fihim husna, au kuwafanyia ihsani na wema.
Na huyu Dhulkarnaini si mtume wa Islamu. Dhulkarnaini si mtume wa Islamu. Vipi anapokea wahai kutoka kwa Mola wake? Wahai umegawika kama maeneo matatu. Kuna wahai wa ndoto, kuna wahai wa ilhamu na kuna wahai wa kuteremka Jibril. Kwa hivyo wahai huu anaopokea huyu Dhulkarnaini ni sawasawa na wahai aliyopokea mama yake Isa. Ni sawasawa na wahai aliyopokea nani? Mama yake Musa. Huu ni wahai wa ilham. Kwa hivyo inampitia hivyo, na kwa kuwa ni mtu mwema anaamini kile anacholetewa sio pepesi pepesi za sheitani, bali ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kulna, tukasema, ya Dhulkarnaini, ewe Dhulkarnaini, imma an tuadhiba, chaguo ni lako, khiari ni yako, ima kuwaadhibu watu uliowakuta hapo ambao sio Waislamu, au antattakhidha fihim husna, au kuwafanyia wema. Qala Dhulkarnaini akajibu kumjibu Mola wake, amma man dhalama, ama yule atakayebaki na ukafiri, fasaufa nuadhibuhu, huyo hapana shaka tutamuadhibu kwa kumuua. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarejeshwa kwa Mola wake, fayuadhibuhu adhaban nukra, huko akienda kwa kuwa amekufa kafiri, adhabu yake itakuwa mbaya mno, nayo ni adhabu ya moto wa Jahannam. Wa amma man amana, ama wale watakaoamini baada ya kuwalingania, wa amila salihan, wakafanya matendo anayoyaridhia Allah, falahu jazaunil husna, huyo tutamlipa malipo mazuri ambayo atayapata kwa imani yake na matendo yake mema, kwa imani yake na matendo yake mema. Aya zote zilizokuja kuwaahidi waumini ni aya zilizokuja baada ya imani, zimeambatanishwa na kutenda matendo mema. Innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, nimeiruka ulaika hum khairul bariya. Kwa hivyo amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati. Tunajitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kuishika aya hii, amanu wa amilu salihati. Aliyekuwa akivuta sigara kaacha, aliyekuwa akilala geto kaacha, aliyekuwa haswali sasa anaswali. Misikiti masha Allah inajaa. Kwa nasaha tu, kama umekubali kufunga ukaiona ni amri ya Allah na una wajibu kwamba wewe ufunge, basi ndiyo vile vile aliyekuwajibishia wewe uswali. Kwa hivyo usione amri ya funga ina ukubwa kuizidi amri ya swala. Na hata hao wanaoswali mwezi wa Ramadhani wana akida wanayopeana, usiposwali funga yako haipokelewi, hata kama siyo maneno sahihi, kwa sababu funga ni ibada nyingine na swala ni ibada nyingine, na Mungu ana khiari yake. Lakini wasiofunga wamepeana akida hiyo, kama huswali maana yake funga yako haipokelewi. Basi elewa kama hiyo ndiyo itikadi yako, na kama huswali huna amali yoyote njema utakayoifanya Mungu akaipokea. Kwa hivyo awalu ya kila kitu ni ibada ya swala. Wama umiru Illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa, alafu wayuqimu salata wayutu zakata wadhalika dinul qayyima. Kwa hivyo swala tusiziswali kwa sababu tu Ramadhani ipo. Twaa tusionyeshe twaa kwa Mola wetu kwa sababu tu Ramadhani ipo. Kama sigara umeacha mwezi wa Ramadhani, acha na mwezi wa Shawwali. Kwanza ina maandishi ndani ya paketi yako. Ile sigara ina maandishi ndani ya paketi lake, wenyewe wamesema sigara ina madhara kwa afya yako, na Mwenyezi Mungu anatukataza wala tulqu biaidikum ila tahaluka. Ni haramu Waislamu kujipeleka katika jambo la maangamizi, kwa kuwa sigara madaktari wamesema na waandishi wenyewe watengenezaji wamesema ina madhara. Maana yake ukipata kifua kikuu ikawa ndiyo sababu ya kifo chako, hicho kifo wewe unahusika kwa kujidhulumu. Utakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala, kwa nini kifua chako kilioza? Tunakwenda pamoja? Tayib, anasema Maulana Jalla Jalalu, qulna ya dhal qarnaini imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, ay qulna lahu bitariqi ilhami, kwa njia ya ilham, imma an taqtulahum, unayo haki ya kuwaua, au tad'uuhum bilhusna, au kuwalingania waje katika wema, ila alhidayati wal iman, hidaya na imani ndiyo wema. Qala almufassiruna kanu kuffara, hawa watu waliowakuta Dhulqarnaini ni watu ambao asili yao ni makafiri. Fakhayyarahu Allahu, Mungu akamkhiarisha Dhulqarnaini baina an yuadhibahum bilqatli, baina ya kuwaua hawa kuwaadhibu kwa kuwaua, au yaduuhum ila alislam, au awalinganie katika Uislam, fayuhsinu ilaihim, ili awafanyie wema na ihsani. Huyu ni mfalme, tumesema mfalme muadilifu. Maisha yake katika uongozi wake anasimamiwa na Mola wake, anaongozwa na Mola wake, kwa sababu ufalme wake hakuupata kwa kumbena mtu. Tunafahamiana? Tayib. Qala Dhulqarnaini akasema, amma man dhalama, ama yule atakayedhulumu, fasaufa nuadhibuhu. Na dhalama hapa man asarra ala alkufuri, yule atakayeendelea kuwa kafiri. Anasema Dhulqarnaini, fasaufa naqtuluhu, huenda huyo tukamuua. Thumma yuraddu ila rabbihi, yuraddu Ndiyo Kisha atarejeshwa kwa Mola wake, fayuadhibuhu, na Mola atamuadhibu mtu huyo ambaye atakufa mshirikina, ambaye atakufa kafiri, adhaban nukura, adhabu nzito na kali. Makosa mengine yote Mwenyezi Mungu anayo nafasi ya kutoa msamaha, lakini makosa ya kufa kafiri, makosa ya kufa mshirikina, huyo mtu hapati msamaha wa Mungu, hata kama mwaka mzima tutaomboleza na wimbo wetu kalale pema peponi kamanda tunakuja. Haendi peponi, haendi peponi, haendi peponi mtu yoyote atakayekufa kafiri, hata kama wakati wa kupelekwa kaburini kwake alipelekwa kwa mwendo wa maringo kabisa, kwa mwendo wa pole kabisa, alafu wanaombeba wakapita katika zulia la njano, sijui linakuwa kama la buluu. Umefahamu bwana? Lakini akiondoka huyo mtu katika dunia kafir, au akiondoka huyo mtu katika dunia mushrik, huyo mtu Mwenyezi Mungu hamsamehe.
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yashau. Na hii wa yaghfir ma duna dhalika liman yashau, ile zamani katika viwanja vya mipira kulikuwa dakika 5 za mwisho wa mechi kuna kipindi kinaitwa fungulia mbwa, Si ndio walikuwa wanasema hivyo? Na kwa kuwa tulikuwa wadogo, basi ukisikia fungulia mbwa na nyie mnaingia, yani nyie ndo mbwa yenyewe mlofunguliwa, umefahamu? Fungulia mbwa mnaingia. Sasa hii aya ya Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba Mwenyezi Mungu la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir lima duna dhalika. Usifanye mijidhambi ukawa unasema nitaingia katika watu watakaosamehewa kama wale wanaoingia mwisho wa gemu, kwa hiyo nafasi ya fungulia mbwa. Umefahamu? Ujipinde kufanya twaa ya Mwenyezi Mungu na kuyaepuka maasi ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja? Tayeb. Rafiki yangu Baharani, unanisikia? Asante. Tayeb. Wa amma man amana, ama yule atakayeamini imani ya kweli, wa amila salihan, akafanya matendo anayoyaridhia Allah, falahu jazaunil husna, huyo mtu ana malipo mazuri sana. Na huwezi kufanya matendo mema anayoyaridhia Allah subhana mpaka kwanza uwe na sifa tatu katika maisha yako, ndio utaweza kufanya matendo mema yanayomridhia Allah. Sifa ya kwanza, unatakiwa uwe na sifa inayoitwa muraqaba. Hili neno muraqaba maana yake kwa ufupi, yani wewe katika mzunguko wako wa maisha, uwe kazini, uwe shambani, uwe umevaa uniformu zako, uwe una sare zako za ile timu yako unayoipendelea, lakini uwe unajua nilipo na Allah tabaraka yupo kwa ilmu yake. Hilo jambo la kwanza linaitwa muraqaba, kwamba ukigeuka upande huu uamini Mungu yupo, ukigeuka upande huu uwe na uhakika Mungu yupo, ukirudi nyuma uwe na uhakika Mungu yupo. Hata ukishika lile gongo lile, jua ninashika gongo, mbele yangu na Mungu yupo. Hii sifa inaitwa muraqaba. Hiyo ya kwanza. Sifa ya pili ambayo utaweza kutekeleza twaa na amri za Allah, uwe na sifa inayoitwa al-khawf. Ndani ya moyo wako uwe umejawa na khauf. Nitakufa wapi? Nitakufa vipi? Kaburini mwangu mtakuwa vipi? Nitakwenda kukutana na Mola wangu katika mazingira yepi? Mimi leo nina nguvu, kesho sina nguvu, nitafika kesho kutwa. Haya masuala uwe unayatia ndani ya moyo wako, inaitwa khauf. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Ukiwa na khauf lazima utafanya matendo yaliyo mazuri. Na jambo la tatu ambalo unatakiwa upambike nalo, arrajau. Usikate tamaa ya kusamehewa makosa yako, hata kama ulijaza madhambi kutoka ardhini mpaka mbinguni, lakini kama utamrejelea Allah na kumuomba msamaha na kumlilia Mola wako, ukamwambia ya Rabbi, mimi ni mja wako, niliteleza, ujana ulinishika, sheitani alinikokota, maasi yaliniburuta, ya Rabbi natubu, narejea kwako. Ukiwa na sifa hiyo ya arraja, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ni haramu kukata tamaa kwamba wewe hutosamehewa. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote, lakini anakuangalia wewe mwenyewe, kweli unataka kusamehewa?
Kwa hivyo mambo matatu haya ukiwa nayo ndio utakuwa mu'min, ndio utafanya amali njema. Sijui mmenifahamu. Tayib. Amma man amana billahi wa ahsana al-amala fi dunya, akafanya matendo mazuri katika dunia, wa qaddama salihati, akatanguliza matendo mema, fajazauhu aljannatu, malipo yake mtu huyo ni pepo, yatanaamu fiha, atakuwa akineemeka ndani ya pepo. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na mambo yake mtu huyo tutamfanyia mepesi katika maisha yake, yatakuwa mepesi wakati wa kutolewa roho, yatakuwa mepesi wakati yuko kaburini na munkari wa nakiri, yatakuwa mepesi wakati wa kutoka katika kaburi kwenda katika uwanja wa hisabu, yatakuwa mepesi wakati wa kuhisabiwa mambo yake, yatakuwa mepesi wakati wa kuondoka na kuelekea kupita katika siratwa, mambo yake yatakuwa mepesi. Nani? Man amana wa amila amalan saliha, yule atakayeamini akafanya matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Wasanaqulu lahu fi amrina yusra, ay nuyassir alayhi fi dunya, tutamuepesishia katika dunia. Fala nukallifuhu, hatutomlazimisha bima huwa shaqun, kufanya asiyoyaweza, bal bisahali almuyassar, tutamwelekeza kuyafanya mepesi. Tayib. Baada ya ushauri huu, sijui niseme ushauri au maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu kwa Dhulqarnaini, mfasiri anasema ikhtara almaliku aladilu, akachagua mfalme mwadilifu, akachagua nini? Da'watahum bilhusna, kuwalingania waje katika imani. Yeye aliambiwa akitaka awapige mapanga au awaache, yeye ndo akachagua njia kwamba awalinganie katika dini ya Allah. Wakiikubali dini ya Allah, alhamdulillah. Hawakuikubali dini ya Allah, hao washakuwa maadui, kuwaua hao ni haki. Tunafahamiana? Kwa hivyo mfasiri anatuambia ikhtara almaliku aladilu da'watahum bilhusna faman amana, atakayeamini akafanya matendo mema, falahunil janna, huyo mtu amethibitiwa pepo, walmuamalatu tayyiba, na atakuwa na muamala mzuri na Allah. Yani Mungu ukimwamini ukatekeleza amri zake ukayaepuka makatazo yake, unakuwa wewe na Mwenyezi Mungu muna muamala nzuri. Na ndio maana hata ukasikia alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kinachofuata nini? Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzan. Watu wako katika sakratul mauti wanaambiwa maneno hayo, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Mtu anatolewa roho alafu anaambiwa maneno mazuri kama hayo, hata uchungu wa kutoka ile roho huoni. Radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maneno haya wanaambiwa watu wakati wanatolewa roho, wanaelekea kwa Mola wao. Ndiyo mpaka Habibu Najjar jamaa zake wanamuua na kumtoa roho, yeye anasemaje? Ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wangelijua maskini, bima ghafara li rabbi wajaalani minal mukramin. Angalia, watu wanamuua Habibu Najjar kwa ajili ya dini yake, yeye anasema ya laita qaumi ya'lamun, natamani hizi neema ninazoziona mimi watu wangu wangelizijua, maskini wangelijua kama mimi wanavyoniua wananipeleka katika neema ile, wasingeniua. Ushafahamu eh? Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, amenifanya mheshimiwa kiasi hichi. Basi na wewe ukishikamana na taa za Allah, Hata kama watakuzika watu wawili, gari utakayobebewa lile la mawe, ushafahamu bwana, maadamu umetekeleza amri za Allah, wallahi utakuwa unasindikizwa na malaika watukufu, na ukifika kaburini mwako utaliona kaburi lilivyokwisha kupambwa na kuwekwa vizuri, katika ile kauli ya Bwana Mtume, imma raudhan min riyadhil janna. Sawa. Tayib, wasanaqulu lahu min amrina yusra, Thumma atba'a sababa. Safari ya huko ikawa imekomea hapo. Walioslimu alhamdulillah, waliokufa alikuwa na, wale makafiri alikuwa na khiar ima ya kuwaacha au kuwaua. Thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia kuelekea upande wa mashariki. Hata idha balagha matli'a shamsi, alitembea umbali mrefu mpaka akafika sehemu kwa mtazamo wake ndiyo mahala linapochomoza jua linapokuja duniani. Alifika mahala hapo. Ai hata idha wasala aqsa almaamura, alifika mbali ya maeneo yenye kuimarishwa na kujengwa. Tayib, almaamura wataisir, alafu wa tayib, hata idha balagha matla'a shamsi, hata idha wasala aqsa almaamura min jihati sharqi, upande wa mashariki, haithu matla'i shamsi, pale ambapo jua linachomoza, fi aini rai, kwa mujibu wa jua, jicho la mwenye kuona, anaona jua lile linachomoza pale, lakini sio uhalisia. Wajadaha, alilikuta jua tatla, linachomoza, ala qaumin, likitoka tu linawapiga watu lile jua. Lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukuwafanyia watu hao kinyume na lile jua stara yoyote. Yani ilo jua huko wanakoishi hao watu ni jangwani, likitoka tu lile jua linawapiga watu, hakuna mti, hakuna chochote, hakuna chochote. Kwa hivyo likitoka linafika katika mili ya watu. Na kwa maana hiyo, wakati wa mchana hawa walikuwa na mashimo, ndio wanaingia mashimoni kungoja jua lizame. Likizama jua ndio wanatoka kwenda kuhangaika kutafuta maisha wakati wa usiku. Hao watu wako katika dunia, aliwakuta Dhulkarnain wanaishi katika hiyo dunia. Tumefahamiana? Kule katika kitabu cha babu kuna dua ile tuliyofundishwa na Mtume, Rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Ziko sehemu nyingine zimejaa shukurani za Allah ambazo sisi hatuzijui, anazijua mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hatta idha balagha matli'a shamsi wajadaha tatlu, linachomoza jua, ala qaumin, linawachomokezea watu mubashara. Lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukujaalia kwa watu hao nyuma na lile jua stara yoyote. Ay wajada shamsa tashruku ala aqwamin laisa lahum min libasi, kwanza nguo hawana, walbinai hawana nyumba, ma yasturuhum, ya kuweza kuwastiri, min harri shamsi, kutokana na joto la jua. Fa idha talaati shamsu, jua likichomoza, dakhalu fi asrabi tahta al-ardhi, wanaingia katika mapango chini ya ardhi. Wa idha gharabat, likizama jua, kharaju limakasibihim, ndio wanatoka kwenda kufanya mashughuli ya uchumi na kutafuta riziki zao. Qala Qatada, Qatada anasema madha Dhulqarnaini, aliendelea Dhulqarnaini, yaftahu almadaina, akiiteka na kuikomboa miji mbalimbali, wayajma'u alkunuza, akikusanya makanzi na mamali mbalimbali, wayaktulu rijala, akiwaua makafiri, illa man amana, isipokuwa walioamini.
Hata ata matlaa shamsi fa asaba qauman, akawakuta watu fi asrabi uratan, akawakuta watu wanaishi katika mashimo, tena watu wenyewe wako uchi. Laisa lahum taamun, hawana chakula cha kupika, illa ma andajatuhu shamsu, isipokuwa ni kile chakula kinachoiva na jua, idha talaati, pale jua linapochomoza. Hata idha zalat anhum shamsu, wanabaki mashimoni mpaka jua linapopondoka kuelekea kuzama huko. Kharaju, ndio wanatoka, min asrabihim fi talabi maashihim, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha yao. Wadhukira lana, pametajwa kufahamishwa sisi, annahum kanu, watu hao walikuwa fi makani la yathbutu alaihi bunyanun, walikuwa wanaishi mahala ambapo udongo wake hauwezi kuchukua jengo. Kwa hivyo ndio ikawa maisha yao yako hivyo hivyo, wanaishi mahala ambapo karibu yake kama kule kwetu Rufiji kule mabondeni wanajenga madungu watu wakati wa mpunga, vile vigorofa vya miti. Basi na ziko nchi mpaka kesho wanaishi katika maeneo kama hayo, hawana viwanja vya mpira hao, mfahamu bwana, wala viwanja vya ndege hawana, wanaishi sehemu kama mle kapani kapani tu hivyo. Tayib, kadhalika kama alivyofanya kwa wale wa mwanzo kule, kawalingania katika kheri wale walioslimu wakawa wako huru, akawaacha wale ambao hawakuslimu, imma aliwaadhibu kwa kuua na kadhalika. Anasema Mwenyezi Mungu, waqad ahatna bima ladaihi khubra, lakini kwa hakika yote aliyokuwa anayafanya Dhulqarnaini yalikuwa katika ilmu yetu, hakuna alichokuwa akikifanya Mwenyezi Mungu anasema sisi tukakosa kukijua. Ndio anatuambia katika hiyo aya, kadhalika waqad ahatna, kwa hakika tulikuwa tumezunguka, bima ladaihi, kwa yote aliyokuwa nayo Dhulqarnaini, khubra, kwa ilmu. Kadhalika faala bi ahli almashriqi man amana tarakahu wa man kafara katalahu kama faala bi ahli almaghrib waqad ahatna ilman bi ahwalihi wa akhbarihi, tulizunguka kwa ilmu habari zake na mambo yake yote Dhulqarnaini. Tunafahamiana. Tayib. Wa utadihi, ile nguvu zake, wa junudihi, jeshi lake, fa amruhu, jambo lake, minal azamati wa kathra, fa amruhu minal azamati wa kathrati rijali bihaithu la yuhitu bihi illa ilmu latifi lkhabir. Mambo yake yalivyokuwa makubwa bwana mkubwa huyu, jeshi lake lilivyokuwa kubwa bwana mkubwa huyu, hakuna mtu angeliweza kujua uhakika wake isipokuwa ni Allah mtukufu peke yake. Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran anawatangazia walimwengu wawe na tahadhari kubwa katika maisha yao, katika kazi zao, katika majumba yao. Anawaambia la yakhfa alaihi shay'un, mbele za Mwenyezi Mungu hakuna kinachofichika kwake. Usije ukajidanganya labda nimefunga milango, usije ukajidanganya huku niko ofisini na mke wa mtu. Elewa Mwenyezi Mungu anasema la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai, sio hapa ardhini wala sio mbinguni. Elewa kwamba yote unayoyafanya Mwenyezi Mungu anayarikodi. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kuna waandishi bora, sio bora waandishi tulionao. Waandishi tulionao wanaweza wakalisifu jambo hata sio la kusifiwa, wanalisifu jambo hilo ili wapate bahashishi kutoka kwa waliyemsifia. Umefahamu? Wanaitwa waandishi hawa alwushatu. Umefahamu? Waandishi ambao wanatizama maslahi. Ukimpa maneno mazuri na mfuko ukatononoka, kesho anakuandika kwa maherufi makubwa katika ukurasa wa mbele. Waandishi hawa wa Mungu hawako hivyo. Hawa ni kiraman Waandishi bora, kiraman katibina, hawa ni waandishi bora. Ya'lamuna ma tafaluna, wanayajua yote mnayoyafanya na wanayarikodi kama vile mlivyoyafanya wenyewe. Tumefahamiana katika suratu Yasin, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ili ulielewe, ulijue hilo kwamba kila unalolifanya linarekodiwa, na kama umeanzisha jambo jema, hata ukifa thawabu zako zitakujia. Lakini kama wewe ndio uliyemfundisha mtu kuimba wimbo wa Bongo Flava, alafu akaja akawa mahir katika uimbaji, hata ukifa wewe mwalimu uliyemfundisha kuimba yule, elewa dhambi zako zitakujia. Maqaddamu wa atharahum, na zile athari walizoziacha katika dunia. Ikiwa njema, thawabu zako zitakujia; ikiwa mbaya, thawabu zako zitakujia, dhambi zako zitakujia. Naam, bila shaka hapa inabidi tusimame kwa sababu muda wetu utakuwa umemaliza. Tuje kuondokea katika safari ya tatu, thumma atbaa sababa hatta idha balagha baina saddaini. Na hapa tutakuja kuwaona watu wanaitwa akina Yaajuja wa Maajuja. Hawa ni watoto wa Adamu alayhi salam, ni katika wanadamu kama sisi, lakini hawa Yaajuja wa Maajuja sifa zao walizosifiwa, mufsiduna fil ardhi, hawa hawali wanafakamia. Sawa eh? Sasa hao akina Yaajuja wa Maajuja aliyowazibia huko Dhulkarnaini, alhamdulillahi kwa hao, lakini wako akina Yaajuja wa Maajuja ambao tunaishi nao katika nchi zetu. Akipewa wizara mpaka aikaushe, akapewa tenda mpaka aimalize, ushafahamu. Na kwa bahati mbaya kwa sasa hivi hatujampata nani yule Dhulkarnaini ambaye atawazuia akina Yaajuja wa Maajuja waliopo. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.